Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA limetangaza kufungwa kwa viwanja vitatu vya ndege katika hifadhi ya taifa na umma, sababu zikitajwa kuwa ni za kiutendaji.
Mm. Ndio, ndio.
Sawa. Taarifa ambayo imetolewa na afisa mkuu wa hifadhi mawasiliano wa TANAPA Catherine Mbena inasema kwamba viwanja vilivyofungwa ni Serengeti Kusini ambapo itakuwa ni hadi Mei 20 mwaka huu 2024, Lobo hadi kingine kinaitwa Lobo, hiyo hicho kitafungwa mpaka Julai mosi na mwaka huu 2024, na Lamai hicho kitafungwa mpaka mosi mwezi wa 8 mwaka huu 2024.
Mm. Mm. Mm.
Anasema kwa sasa hivi wanapendekeza viwanja vya ndege vya Kogandembe inaitwa Kogatende na Seronera kama njia mbadala. Kwa hiyo wanaomba radhi kwa usumbufu wote ambao utaenda kujitokeza. Viwanja vina majina kama majina ya Kimasai au Kibantu.
Maanake wanafunga kwa muda Kimasai.
Yaani vile viwanja, yale maeneo ni maeneo ambayo kuna wanyama wa kiasili
Mm.
Okay.
na hata majina yake pia ni majina ya kiasili
Uh-huh.
Mm.
kulingana labda Sunduki ole ni nini, suni nini nini tende, yale ni majina ya kiasili.
Uh-huh. Mm. Mm.
Lakini kwa nini unakuta kwamba mbuga moja ina viwanja karibuni vitano sita?
Okay.
Ni kutokana labda ukubwa wa mbuga, lakini kuna eneo lile hoteli iko jirani sehemu gani? Nakuta hata ukiangalia mbuga ya Katavi, ukienda Mikumi, ukienda kule sijui wapi Serui, sijui Nyerere, yani kila mbuga kuna zile hoteli ambazo kuna wale watalii ambao wanataka wao wasikae mijini huku, wanataka wakae kwenye zile mbuga ambazo kuna hoteli, na zile zinaleta faida kubwa sana, kwa maana malipo yake tofauti na hoteli ambazo za huku mitaani.
Done, okay.
Andapo mtalii anakuja anaishi katikati ya mji, anaweza akalipa hela ndogo kuliko yule ambaye anaenda kuishi kwenye mbuga ilipo, na wakati mwingine kwenye ile mbuga ilipo mnyama anakuja mpaka pale kwenye hoteli. Mnyama anakuja mpaka pale hoteli.
Mm.
Inawezekana ukawa unatoka labda eneo fulani la baa unakuja kwenye hoteli unakutana naye katikati tembo hapo.
Okay.
Na kwa kuongezea hapo, kufungwa kwa viwanja hivyo, inawezekana kuna marekebisho ambayo
Mm.
Naam, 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 naam,
wanayoyafanya
Yeah, yes, yes.
kweli.
kwa muda, maana mwanzo nilishtuka kwamba vimefungwa, nikasema vinafungwa, niliposikia kwamba ni kwa muda vile, maanake hapo inajieleza kabisa, yapo marekebisho lazima watakuwa wanayafanya.
Kwa muda ya hizi mvua zinanyesha mvua nyingi sana hizi sasa hivi, mvua nyingi sana.
Ehe, masuala ya miundombinu hiyo, lakini pia uboreshaji wa kiwanja ili hata mtalii akifika pale basi anatamani kurejea tena na kumhadisia na mwingine.
Naam. Kwa mara nyingine. Ila sasa vile viwanja ni marufuku kuweka lami.
Ehe.
Okay.
Mm.
Vile viwanja vya katikati ya hifadhi ni marufuku kuweka lami.
Mm.
Okay.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Ukiweka lami unaondoa ule uasilia wa wale wanyama walikozoea.
Okay.
Ndio.
Na hata barabara zetu zinazopita katikati ya mbuga ya wanyama zenye lami, yale ni makosa kwa sababu tunapita kwenye maeneo yao.
Yeah. Mm.
Mm.
Wale tunaumiza sana kwato zao kutokana na lami zile. Kwa
Mm.
Okay.
inabidi wapite kwenye eneo la vumbi.
Kuna watu wakawa wameenda mbali kidogo baada ya taarifa hii kutolewa kwamba viwanja vitatu ambavyo viko katikati za mbuga kwamba vimefungwa.
Mm. Mhm.
Watu wakasema serikali labda inashindwa tu kunyoosha maelezo kwamba labda watu wanatorosha wanyama kwa sababu kuna ndege watu tunajua maoni ya Watanzania bana.
Hapana.
Kwa hiyo wengi wakawa wameenda hivyo kwamba unaweza kukuta labda serikali imeona inakula hasara au kuna taarifa ambazo zimeenda ambazo ni taarifa fiche kwamba wanatorosha wanyama wa Tanzania kwa sababu kuna ndege ambazo zinakuwa zinatua pale na kuondokea hapo hapo.
Mm. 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 Wanyama. Mm.
Kwa hiyo kwenye hilo tusiliamini, tuamini tu ni maboresho ya uwanja wa ndege.
Ni maboresho tu ya uwanja, kwa sababu hata ikifunguliwa ina maana kama kuwa kuna utoroshaji, si utaendelea kuwepo.
Kama yale mafikirio sikatai, hatukatai.
Mi nafikiri ulinzi upo.
Lakini mnyama kama ni mnyama ambaye kwanza tukiangalia zile ndege ni ndege za ukubwa kiasi gani au ndege zinachukua abiria wangapi?
Mm.
Ete.
Sidhani katika vile viwanja kama kuna ndege ambayo inachukua abiria zaidi ya 20.
Mm.
Nadhani zile abiria 15 kushuka chini.
Ila kama
Abiria 15 kushuka chini.
kushuka chini.
Kwa hiyo kama ni mnyama labda sungula,
Mm.
Hey, yeah, Mm.
labda sungula, unaona bwana, lakini tofauti na hapo bwana, umchukue tu nyati,
Yeah.
Mm.
simba, tembo, ndege zenyewe zile ndege ambazo injini zake unaweza kukuta kainjini kale kale kamoja ka pale mbele kale. Lile panga boy la pale mbele.
Haya, mfano sasa hawa watu wakawa ni wawindaji haramu, wakaondoka na meno ya tembo hata mawili tu, stari ni hasara hiyo.
Mm.
Hasara ipo, lakini amini usiamini, viwanja vyetu vya ndege kwa sasa tulivyokuwa navyo, kwa taarifa ya wizara inayohusika, Wizara ya Maliasili na Utalii, ni kwamba viwanja vingi vina kamera,
Mm.
Mm.
lakini binadamu ni binadamu.
Umeona?
Binadamu ni binadamu.
Binadamu.
Voice FM.